Za wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa Tatu za Leo. Jina langu ni Mwanailu. Karibu ni kuhabarisha habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Habari ya kwanza ni ile inayosema Waziri Mkuu aeleza Tanzania kuwa ya kwanza Afrika kwa kusambaza umeme vijijini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania imeshika nafasi ya kwanza barani Afrika kwa kufanikiwa kusambaza umeme nchini kote kwa 80%. Leo hii Tanzania ni ya kwanza barani Afrika kwa kusambaza umeme kote nchini hadi vijijini na kufikisha 80%. Kuna nchi ngapi barani Afrika? Lakini Tanzania imefanikiwa kuwa ya kwanza. Tumeweza kuvifikia vijiji 9112 Tanzania hadi kufikia Aprili 2020 na tumetumia shilingi trilioni 2.27. Ametoa kauli hiyo jana mchana Jumatatu Agosti 17, 2020 wakati akielezea mafanikio ya serikali ya awamu ya tano kwenye mkutano wa viongozi wa dini kutoka kamati za amani za mikoa mbalimbali Tanzania bara na Zanzibar uliofanyika kwenye kituo cha mikutano cha Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Habari yangu ya pili inahusu siasa. Chadema yaanika warithi wa Mnyika na Lijualikali. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetaja awamu ya tatu ya majina ya wabunge wake watakaogombea katika uchaguzi mkuu ujao, wakiwemo warithi wa jimbo la Kibamba lililokuwa likiongozwa na John Mnyika pamoja na Kilombero lililokuwa chini ya Peter Lijualikali aliyekihama chama hicho na kwenda Chama cha Mapinduzi CCM. Majina ya awamu ya tatu yamewekwa kupitia ukurasa wa mtandao wa Twitter wa chama hicho jana Agosti 17, ambapo chama hicho kimemteua Sina Manzi kugombea jimbo la Temeke na jimbo la Ilala akiteuliwa Hashim Isa. Kwa upande wa John Mnyika, yeye alisema kuwa ameamua kutokugombea ubunge mwaka huu na badala yake atajikita katika kujenga chama na kutumikia vyema majukumu yake ya ukatibu mkuu. Nakamilisha na habari moja ya kispoti. Dube atua Azam FC. Azam Football Club ya jijini Dar es Salaam imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Zimbabwe Prince Dube kutoka Highlanders FC ya huko. Dube ambaye ni mmoja wa washambuliaji hatari Zimbabwe, akiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya nchi hiyo cha wachezaji wa ndani, anakuja Azam kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Benchi la ufundi la Azam chini ya kocha mkuu limeridhishwa na uwezo wake kwa muda wote waliomfuatilia hadi kuamua kumsajili. Huo unakuwa usajili wa saba kwenye kikosi cha Azam katika dirisha hili la usajili kwa ajili ya msimu ujao. Wengine ni kipa David Kisu na beki wa kushoto Emmanuel Charles. Wachezaji wengine walioongezwa ni kiungo mkabaji Ali Niyonzima, viungo washambuliaji Awesu Awesu, Ismaili Azizi na Ayubu Lianga. Zoezi hilo litafungwa karibuni kwa kumsajili mshambuliaji mwingine wa kimataifa. Mpaka kufikia hapo nimekamilisha tatu zangu za leo, ila kabla sijaagana nawe nikukumbushe kitu kimoja. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, itafuata alama ya kengele ambayo pia utapaswa kuibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Waweza kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Molito Brand au kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand au Mwanailu kama Mwanailu, ni cheki kwenye mitandao ya kijamii Mwanailu.